Hello guys, welcome to my YouTube channel Purple Fox TV Kenya. Make sure you have subscribed to my YouTube channel Purple Fox TV Kenya. And also I'm in Facebook, I'm in Instagram, but sijaingia Twitter. Ndaingia very soon, ndaingia. Make sure you followed all my social media platforms Purple Fox TV Kenya. And today nataka sana nishukuru sana masupporters wengi, masubscribers wangu. Nawashukuru sana. God awa bless me kwa support sana. Hii journey by the way haijakuwa journey rahisi. Kama si nyinyi mafans najua umeni support sana. And today I have a very interesting story about my life, the way I started this my YouTube channel. And today hiyo story nataka kuwapatia ni story mwenye alifanya alini influence sana kwa YouTube ni my mom. Thanks to my mom. My mom na ku big up sana na kushukuru sana by the way. By the way, hii idea ya kuform Purple Fox TV Kenya ni yeye. Hii jina lakini mimi ndo nilicome up nayo. Lakini mom alinipea advice, akaweza kunielezea, akanipea advice poa. Na acha niwaambie venye hii journey by the way haijakuwa journey rahisi. Kwa sababu mama yangu amekuwa amekufa na mimi, amekuwa amenisupport, kila kitu ndiye amenisupport. Alinibuyia lapel 2000 shillings. Hey, mom, kudos. Kudos mom, nakutambua. By the way mom, nakupendaga sana. Umeweza kubuyia lapel na enye mama yako anatoa 2000 shillings anakubuyia lapel. Akanibuyia hadi stand, akanibuyia simu yenye nitakuwa na shoot no videos. Enye mama asanti. Nashukuru hadi sana dadi yangu. Dadi yangu ananipiaga fare. Sema kama nimeenda juzi nilikuwa nimeenda Utawala, yeye ndo fare zote mali popote mbali ananipeanga. Anasadi nipe gari ni drive niende. Asanteni sana kwa wazazi wangu. By the way, it's good to big up your parents by the way. Kwa sababu wao ndo wanakuanga wanatusupport. Asanteni sana wazazi wangu. Nawapenda sana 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 by the way. And today nataka kuelezea vile niliform hii YouTube channel account yangu. YouTube channel account yangu ni idea ya my mom, my special mom. Thanks mom. Mamangu anapendanga kunigurumisha, anapendanga yani kunistua stua. Sasa day fulani kwa nimekaa hivi kwa nyumba, naona Bahati reality show, sawa? By the way, Bahati nilikuwa na by the way napenda Bahati sana. Mi ni fan wake, number one fan by the way, mi ni fan wa Bahati by the way. Nilikuwa nimekaa hivi chini kwa nyumba, my mama akakuja. Akaniuliza, "Wewe Robai, kwa nini unaona vitu zingine na huwezi ona vitu zako? Kila siku ni kukaa hapa. Inafanya unakuwa idle. Fanya aje hadi watafute yako." Kapigwa na remote. Yaani nasikia siku ya kwanza, sawa? Day 1 kanipiga na remote. Day 2 hivyo hivyo. Sasa mimi na kierere yangu. Niko pale kwa remote Bahati reality show. By the way akanipata tena siku ya pili. Siku ya pili alinigonga makofi. Sasa siku ya tatu by the way ilikuwa tu ni mawiki tu zinaenda tu zikifuatana. Si umeelewa? Ni ma incidents zinaenda tu zikifuatana. Ai, mimi niko na hey, mimi nimechoka sasa. Kila siku nashinda naambiwa. Brother yangu niko ngoja toki shule. Nikamwambia aje? By the way brother yangu anaitwa Brighton. Ako na YouTube channel inaitwa Crazy Sanity Family. Ni actor. Make sure umesubscribe ma subscribers wangu. Make sure umesubscribe channel yake Crazy Sanity Family. Yeye ni actor by the way. Ako na career kwa actor ya. By the way mumsupport vile mmeweza kunisupport. Make sure you have subscribed to his YouTube channel. Sasa mnasikia mafans. Niko ngoja brother yangu atoke shule. Nikamwambiaje, Brighton, si leo kama tushoot naye video. Akaniuliza content gani? Unasikia? Akaniuliza content ni gani? Yes nakubali, lakini content ni gani? Akaita best yake. Best yake ni kijana anaitwa Niki. Wewe worked na yeye hiyo Crazy Sanity Family. Niki akasema aje, Brighton unakuanga na talent ya kuact na kuchora. Sasa hii kwanza tufanye ya kuchora. By the way, ukienda pale kwa YouTube, my first video, imagine that is my brother mwenye anajua kuchora. Huyo ni brother yangu, he is my real brother. Tukashoot na yeye ya kuchora. Nikamuuliza tu maswali maswali. Hadi sikuwa, by the way sikuwa na idea mimi. Nikamuuliza tu maswali maswali maswali, by the way watu wakapenda hiyo video. Wakapenda hiyo video. Mamangu akakuja akaiona. Sasa akaniambia, unaona ile mama anataka kuku appreciate lakini hataki ku appreciate. Na ile njia ndo uone, sawa? Ndo asione, yani usiweze kuzuba, sawa? Akaniambiaje? Si nilikuwa nakwambia tu. Kwa nini ungefikiria hivyo mapema? Sasa ndio umekuja kufikiria. Unaona kile nakwambianga ni ukweli? Niko na yenyewe ni ukweli yenyewe.
Sasa hapo ndo nikajuanga yenyewe advice ya mokoro ama mzazi yoyote, make sure sasa yani umefanya nini? Make sure umesikiza hiyo advice by the way. Asante sana mom by the way. Oli, nyewe mom nakupendaga sana mkiwa na dad yangu mmekuwa mkinisupport by the way. Sasa nika shoot nikaweka pale YouTube kwa Purple Fox TV Kenya. After kuweka, hey, watu wakaanza kuiwatch, wakaiwatch, waka comment positively. Nikafurahi. Yenyewe niko na yenyewe hawa watu wameweza kuni yani kufanya nini? Wameweza kunisupport sana na wengine wameweza kuni encourage. Nikaambia nikatafuta huyo cameraman wangu anaitwa Chris Carlos. Tukaenda na yeye, nikatafuta content ingine. Imagine sasa content zikaanza kuflow, imagine. Content zikaanza kuflow zenyewe. Video after video, nikaenda Umoja. Nikashoot jamaa fulani anaitwa Mwasi, anafanyaga kazi kwa dumping site. Hiyo video acha sijaweka, acha ijaonwa. He, ikafika 300. Na unajua YouTube sasa iko home imekaa siku ngapi? Siku 6, 6 days only. He, sasa niko na yenyewe kitu iko serious. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo hadi sasa ndio mimi hapa nimefika. Naona mafans wangu mmeweza kuwa mmenisupport. Nashukuru sana by the way mafans. Nawapenda sana mafans wangu. Alafu mafans, tafuteni mafans bado wengine waweze kusubscribe channel yangu. Waambieni kuna channel inaitwa Purple Fox TV Kenya. Kijana ametoka ghetto, twende tumsaidie tu subscribe channel yake. By the way, mshare, mcomment, mlike, lakini mscomment negatively. Commentini positively manze. Discipline, discipline by the way, discipline kitu moja. Mathangu ananiambia kuwa na discipline, be humble. By the way, mimi tangu siku napenda kusikiza advice by the way. Hadi kama sometimes yenyewe unaleta kichwa by the way. By the way mama, nakusikianga advice yako, nashukuru sana by the way. So umesikia? Issue ingine ni sitoangi video sana, mavida. By the way nitakuwa natoa, kama sitakuwa natoa interview nitakuwa nakuja na jirecord, natoa personal issues kujihusu by the way. Kwa sababu sitoangi video inakuwaga nakuanga shule by the way, niko pale NIBS Technical College and si NIBS Technical College, Nairobi Institute Business Studies. Inaitwa hivyo pale NIBS, pale main campus Ruiru. Hapo hapo ndio sasa nasomea kuwa journalist. In short inaitwa mass communication. Nataka na perfect my skills in order to become a good and professional journalist in this life by the way. Ndio kwa maana unastoi videos sana. Nawashukuru sana by the way, madhangu ndo alinilipia. Alinilipia na nampenda sana by the way. Si ati namsifu by the way. Nampenda sana by the way, wakiwa na baba yangu by the way. Sasa hiyo ndio course hii nasomea. Ndio kwa maana sitoangi videos. By the way nitakuwa natoa mavida personal na nashukuru sana by the way mafans. Mafans wangu wenyewe nawapenda sana wenyewe. Kudos my fans. Nitakuwa natoa ma videos personal na make sure me subscribe, comment, share. Bye bye my fans, nawapenda sana yenyewe. Goodbye my fans. Tupatane kwa next video at Purple Fox TV Kenya. Make sure you may subscribe, share, comment. Na by the way msahau kusubscribe the Crazy Sanity Family ya my brother anaitwa Brighton Maina by the way. Hadi yeye anataka kuwa ni actor, anajua kuchora. Make sure mmemsupport. Na bado msahau kusubscribe ya Kijana wa Mam. Na bado Kijana wa Mam ni kijana best yangu. Hadi yeye amekuwa akini bado yeye ni supporter wangu, ni fan, my biggest fan. Nawapenda sana.